Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anatazamia kukomesha mauaji kabla ya kujadili suluhu la mzozo wa Ukraine. Mjumbe wake maalum wa Ukraine na Urusi Keith Kellogg anasema Rais anataka kukomesha mauaji, acha tu halafu uondoke kwenye mazungumzo yajayo. Kellogg alisema katika mahojiano na The New York Post, hili ndilo lengo linalofuatiliwa na utawala wa sasa wa Marekani kwenye wimbo wa Ukraine, alielezea. Wakati hayo yakiendelea, mashirika mbalimbali ya utawala wa Washington yana maoni kwamba utatuzi wa mgogoro wa Ukraine ndio kipaumbele cha juu cha sera ya kigeni ya Rais wa Marekani Donald Trump. Ludovic Hood, mkuu wa wafanyakazi na mshauri wa mjumbe maalum wa Trump kwa Ukraine na Urusi Keith Kellogg, anasema. Aliulizwa kutoa maoni yake juu ya sehemu ya urasimu ya kuratibu nyadhifa za Wizara ya Mambo ya Nje, Pentagon, jumuiya ya kijasusi na mashirika mengine wakati wa kuendeleza misimamo ya Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine. Anasema, kwa kushangaza, hiyo imekuwa sehemu rahisi zaidi. Ninamaanisha mikutano inayoendelea, mashauriano, mikutano ya vikundi. Mwanadiplomasia alisema, kila mtu anatambua kuwa hiki ndicho kipaumbele namba moja cha sera ya mambo ya nje ya rais katika suala la migogoro inayopaswa kushughulikiwa, na kumekuwa na mikutano na waliotajwa, nimekuwa katika mikutano mbalimbali na hilo linaendelea vyema chini ya uongozi wa rais. Awali Kellogg alisema katika mahojiano na kituo cha TV cha Newsmax kwamba hatawasilisha mpango wa amani wa kutatua mzozo wa Ukraine wiki ijayo kwa sababu ni haki ya rais wa Marekani kufanya hivyo. Vile vile rais wa Marekani Donald Trump hivi karibuni ataamua ni karoti na ni fimbo gani na zana zingine atakazotumia kulazimisha Urusi na Ukraine kufanya mazungumzo ya suluhu ya amani. Ludovic Hood anasema, kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakipo mezani katika hatua hii. Rais ataamua ni karoti au vijiti gani, ni zana zipi, ni motisha gani, ni shinikizo gani linapaswa kutumika ili kuhakikisha kwamba anafikia hitimisho la vita hivi ambavyo anataka kuona hivi karibuni. Awali Kellogg alisema kwenye mahojiano na kituo cha TV cha Newsmax kwamba hatawasilisha mpango wa amani wa kutatua mzozo wa Ukraine wiki ijayo kwa sababu ni haki ya rais wa Marekani kufanya hivyo. Vile vile Keith Kellogg anasema mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Ukraine, Keith Kellogg, anafikiria uwezekano wa safari za nje baada ya kushiriki katika mkutano wa usalama wa Munich utakaofanyika Februari 14 hadi 16. Tunaenda Munich alafu tunaangalia safari nyingine, Hood alisema alipoulizwa kuhusu uwezekano wa safari ya Kellogg kwenda Urusi na Ukraine. Alieleza kuwa taarifa juu ya mipango yoyote maalum itawekwa hadharani baadaye. Hakuna cha kutangaza isipokuwa kile kilicho kwenye akaunti ya Twitter Jenerali ambayo sasa inajulikana kama X, alisema. Mnamo Februari 3, Radio NV ya Ukraine iliripoti kinukuu vyanzo vya duru za kisiasa za Ukraine na Amerika kwamba Kellogg alitarajiwa kuzuru Kiev katikati ya mwezi huu. Mnamo Februari 5, kituo cha television cha Rada kilinukuu vyanzo vyake kikisema kwamba angeweza kufanya ziara hiyo Februari 20. Hapo awali safari ya Kellogg kwenda Ukraine ilipangwa mapema Januari, lakini iliahirishwa kwa muda usiojulikana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwa rais wa Marekani Donald Trump, mjumbe maalum wa rais huyo kwa Ukraine na Urusi Keith Kellogg anasema hatawasilisha mpango wa amani wa mzozo wa Ukraine wiki ijayo kwa sababu ni haki ya rais. Namnukuu, ndio tunaenda kwenye mkutano wa usalama Munich wiki ijayo. Tazama, kuna ripoti kutoka kwenye mtandao mwingine wa habari ambayo ilisema kwamba tutawasilisha mpango wa amani wiki ijayo. Hapana, sio. Sikuzungumza na mtandao huo wa habari kabisa, na unajua mtu ambaye atawasilisha mpango wa amani ni rais wa Marekani. Kellogg awali aliambia Fox News kwamba mpango wa amani unapaswa kuzingatia misimamo ya pande zote kwenye mzozo wa Ukraine na kujadiliwa ana kwa ana. Vile vile, uwasilishaji wa ndege za kivita za Mirage 2000 zilizotengenezwa Ufaransa hadi Kiev ni alama ya hatua nyingine ya Paris kuzidisha mzozo wa Ukraine, balozi wa Urusi nchini Ufaransa unasema Alhamis. Ubalozi wa Urusi nchini Ufaransa kwa hivyo ulitoa maoni yake kuhusu taarifa ya waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu kwamba Ufaransa iliwasilisha ndege za kwanza za Mirage 2000 kwa Ukraine. Waziri wa ulinzi alibainisha kuwa ndege za Mirage 2000 zitaendeshwa na marubani wa Ukraine waliopata mafunzo nchini Ufaransa. Lecornu hakutaja idadi ya ndege za kivita zilizowasilishwa kwa serikali ya Kiev. Hata hivyo, gazeti la Ufaransa la La Tribune liliripoti kwamba Ufaransa inaweza ikapeleka ndege za Mirage 2000 zisizozidi 6 kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Utawala mpya wa Marekani bado haujafafanua msimamo wake kuhusu suluhu la mzozo wa Ukraine, na hivyo kufanya kwa vigumu kubaini ni jukumu gani linaweza kuchukua katika mazungumzo yoyote yajayo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema kuhusu nafasi inayowezekana ya Marekani katika kutatua mgogoro wa Ukraine, kila mtu au kila kitu kitategemea hatua madhubuti na mipango ya utawala mpya. Kumekuwa na maneno mengi, kauli nyingi hadi sasa, lakini hakuna uwazi juu ya hatua zinazoweza kuchukuliwa. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Urusi itasubiri hatua madhubuti kutoka Washington kabla ya kufanya tathmini yoyote. Msemaji huyo anasema itakuwa mapema kujadili matarajio ya mazungumzo au kitu chochote katika muktadha huo. Kinyume chake, Moscow imekuwa wazi juu ya mbinu zake za makazi ya Ukraine na ilisema mara kadhaa. Kwa hivyo tuko tayari kuhusu Washington wanahitaji kuunda sera zao, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Maria Zakharova anasema tena kwamba kusitishwa kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine au mapatano ya muda hayakubaliki, kwani hatua hizi zitatumiwa na nchi za Magharibi ili kuimarisha uwezo wa kijeshi wa utawala wa Kiev. Makubaliano ya muda au kile ambacho wengi wanakitaja kama kusitishwa kwa mzozo hakikubaliki. Jumuiya ya Magharibi na wawakilishi wake binafsi watautumia kuimarisha uwezo wa kijeshi wa utawala wa Kiev na bila shaka kutafuta ufufuaji wa kijeshi. Zakharova alisisitiza kuwa Urusi inahitaji mikataba ya kuaminika inayofunga kisheria na mifumo ambayo itahakikisha kuzuia kuanza tena kwa shida. Vile vile msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ametoa fasiri ya kile ambacho Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa ana nia ya kupata madini ya nadra kutoka Ukraine na anatafuta dhamana husika kutoka Kiev. Na hiyo yeye anasema ni sawasawa na Marekani kumwambia Ukraine ya Zelensky kwenda. Inavyoonekana, rais wa Marekani aliona kwamba Kiev ilikuwa tayari kuiuza Ukraine nje kwa ajili ya kubakiza usaidizi wa kijeshi wa Marekani na kifedha, na inaonekana aliamua kukabiliana na mzozo huu kwa mtazamo wa kibiashara. Unajua alichosema Rais Trump wa Marekani kwa Volodymyr Zelensky hata kionekani sana kama mpango, inaonekana anamwambia aende kuchota. Na hii ni amri ambayo utawala wa Kiev unajua jinsi ya kufuata. Alisisitiza kuwa Marekani wamekuwa na macho yao juu ya utajiri wa asili ya Ukraine kwa muda. Kwa msaada wa utawala wa kifisadi wa Kiev waliweza kuweka mikono yao juu, hasa mashamba ikiwa ni pamoja na ardhi yenye rutuba bila jitihada nyingi. Sasa kwa kuwa wamepata udongo huu wenye rutuba, wafadhili wa utawala wa Kiev wanatafuta kile kingine kilichosalia huko. Wakati huu wamegeuka kwa kile kilicho chini ya ardhi, alisema. Vile vile Kiev imepokea kundi jingine la ndege za kivita za F-16 kutoka Amsterdam. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov anatangaza. Anasema jeshi la anga la Ukraine limepokea uimarishaji uliosubiriwa kwa muda mrefu, ndege za kwanza za kivita za Mirage 2000 na F-16 kutoka ufalme wa Uholanzi. Umerov alisema. Mapema siku ya Alhamisi, waziri wa majeshi wa Ufaransa Sebastien Lecornu alithibitisha kwamba ndege za Mirage 2000 iliwasilishwa Ukraine, lakini hakutaja idadi kamili. Vile vile Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba ndiye kikwazo kikuu kwa njia ya rais wa Marekani Donald Trump kusuluhisha mzozo wa Ukraine, jarida la Uswizi la Die Weltwoche limeandika. Kulingana na jarida hilo, ingawa mafanikio fulani yamepatikana katika kufikia suluhu la mzozo wa Ukraine kwa mazungumzo, si haraka kama vile Trump alivyotarajia. Anasema, lakini swali kuu ni nani ni kikwazo kikubwa zaidi kwa mpango huo? Inaonekana ni Volodymyr Zelensky, jarida hilo liliandika. Ilielezea orodha ya hoja dhidi ya Zelensky kama mshirika katika mazungumzo. Kwa mfano, sio tu kwamba alitoa marufuku ya kisheria mazungumzo na Urusi, lakini pia aliacha kuwa mwakilishi halali wa Ukraine wakati muhula wake ulipoisha Mei mwaka jana. Na hatimaye chuki binafsi ya Zelensky dhidi ya kiongozi wa Urusi pia ina jukumu kubwa hapa, jarida hilo liliongeza. Jarida linaandika, Marekani inauliza kwa nini uchaguzi hauwezi kufanywa, lakini kura ya wananchi ingekuwa imethibitisha kwamba yeye Zelensky hana haki tena ya kuzungumza kwa niaba ya taifa lake. Wa Ukraine hawamtaki tena, hawataki kumuona tena, makala hiyo inasema. Ndio maana kuna mantiki fulani katika ripoti za kijasusi za Urusi kuhusu mipango ya nchi za Magharibi kumwondoa Zelensky madarakani. Jarida hilo linasema kwamba ingawa uamuzi wa aina hii hautakuwa na haki au wa haki kwa Zelensky, watu wa Ukraine watastahili kukomeshwa kwa mateso yao. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, mpango wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine unapaswa kuzingatia misimamo ya pande zote na kujadiliwa ana kwa ana. Mjumbe wa rais wa Marekani wa Urusi na Ukraine Keith Kellogg anasema, unapoendelea au unapoendeleza mipango ya kumaliza mauaji haya, lazima uhakikishe kuwa kuna hisia za kila mtu anayecheza. Mara tu unapopata majadiliano haya ya ana kwa ana, basi unaweza kufanya kazi kwa makubaliano, Kellogg aliongeza kama alivyoulizwa na mtangazaji. Vile vile Urusi inashikilia faida dhahiri katika mzozo wa Ukraine. Dominique Delware, jenerali wa jeshi la Ufaransa na gwiji wa agizo la jeshi la heshima, anasema leo hii Urusi inashikilia kadi zote. Urusi haiungi mkono wazo la kufungia mzozo kwa sababu suluhu kama lile kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini halifai Moscow. Urusi ina uwezo wa kutosha kuhakikisha usalama wa taifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov wameweka wazi kwamba Urusi haitaki tabia nyingine ya mtindo wa Minsk. Jenerali huyo wa Ufaransa anaamini kwamba Ukraine itaanguka na italazimika kukubali masharti ya mshindi wa vita, kama kawaida hufanyika katika vita. Urusi inahitaji hati iliyotiwa saini na pande zote kwenye mzozo ambayo itazingatia maslahi ya eneo la Moscow na kuhakikisha kuwa Ukraine haijiungi na NATO. Vile vile, nafasi ya serikali ya Kiev kupata silaha za nyuklia ni ndogo sana. Keith Kellogg, mjumbe maalum wa rais wa Marekani kwa Ukraine na Urusi, anasema nafasi wao kupata silaha zao za nyuklia ni mahali fulani kati ya eneo dogo sana na hakuna maeneo hayo. Wacha tuwe waaminifu juu yake. Sisi sote tunajua hilo halitafanyika. Kwa maneno yake, wazo la kuipa serikali ya Kiev silaha za nyuklia sio mwanzo. Kumbuka rais alisema sisi ni serikali yenye akili timamu. Kellogg alisema mtu anaposema jambo kama hilo, angalia matokeo au uwezekano. Hiyo ni kutumia akili yako. Mapema wiki hii Volodymyr Zelensky alisema nchi za magharibi lazima ziipe Ukraine silaha za nyuklia na kupeleka wanajeshi wake katika ardhi ya nchi hiyo ikiwa bado haziko tayari kutoa wanachama wa NATO kwa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanaume wa Ukraine ambao walihamasishwa kwa jeshi wanaweza kulipiza kisasi kwa wafanyakazi kutoka vituo vya kuajiri kwa kutumia risasi. Kanali mstaafu wa Ukraine Roman Sivtan anasema kwa kawaida watakuwa wakiwalenga wafanyakazi wa TCC. Ni mwanzo tu, hatimaye watawaondoa kwa risasi kwa sababu wanaona kwamba wametendewa vibaya. Kwa kawaida watarejea na kuwalenga wakosaji wao baada ya kukusanya uzoefu fulani, Sivtan alisema. Kulingana na yeye, wale ambao wamehamasishwa kwa nguvu wanaweza pia kuangusha vilipuzi kutoka kwenye ndege zisizo na rubani za FPV na uwezekano wa kuwashambulia wabunge au mawaziri wa serikali pia. Wataanza na TCCS na hatimaye kulenga bunge au baraza la mawaziri kwa sababu kila mtu anatambua vyema inakotoka. Haya basi, mkikabiliwa na tatizo hili, kwa kuwa hiyo ni mizozo ya ndani na vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoanzishwa, alionya. Vile vile, lengo la ziara waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy mjini Kiev lilikuwa ni kuzuia suluhu la amani la mzozo wa Ukraine kwa mara nyingine tena. Alexander Dubinsky, mwanachama mwenye nia ya upinzani wa bunge la Ukraine, anasema kupitia Telegram. Alionyesha kuwa ziara harakati ya Lammy ilikuwa muhimu kama mahojiano ya haraka na Volodymyr Zelensky kwa vyombo vya habari vya Uingereza ili kuzuia suluhu ya amani na kudhoofisha mpango ambao mjumbe maalum wa Marekani kwa Ukraine na Urusi Keith Kellogg anaupeleka Munich. Nini kifanyike kwa hili? Mashambulizi ya dharura. Ninaamini mpango wake wa vita uliletwa kwa Zelensky. Lammy alikuwa Kiev mnamo Februari 5 kulingana na balozi wa Ukraine nchini Uingereza Valery Zaluzhny. Alilenga kujadili kuimarisha usalama wa Ukraine. Muda mfupi kabla, Januari 16, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer alitembelea Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea, kwingineko, mchambuzi wa Marekani Jackson Hinkle ameikashifu Marekani kwa kurejesha usambazaji wa silaha kwa Ukraine, huku ulimwengu ukijiweka sawa katika hatihati ya vita vingine vya kimataifa. Anasema, na leo umeanza tena usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine. Nani anajali kuhusu mamilioni ya dola kwa mwaka tunapokuwa kwenye hatihati ya vita vya tatu vya dunia? Hinkle aliuliza kwa kejeli kwenye mtandao wa X. Katika wadhifa wake alitoa maoni yake kuhusu chapisho lililotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kwamba meli za serikali ya Marekani sasa zinaweza kuvuka mfereji wa Panama bila malipo na kuokoa serikali ya Marekani mamilioni ya dola kwa mwaka. Hapo awali Politico iliripoti kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alikuwa amesitisha matumizi ya karibu mipango yote ya misaada ya kigeni kwa siku 90. Hatua mpya za kufungia zitatumika kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Jordan na Taiwan, wakati usaidizi wa kijeshi kwa Israeli na Misri utaendelea, vyanzo vililiambia gazeti hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.